Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati wa muda wangu Hot Chamber. Hope uko poa kabisa nami niko good, nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na basi tumseme Diamond Platnumz au Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka jana kuna interview fulani ambayo alifanya Diamond kwenye media yake ya Wasafi ya kwenye kile kipindi cha Block 90, 89, unajua, so ni vingi sana alivizungumzia, na kutokana na hapo, yani kutokana na interview hiyo imezua maneno mengi sana kwa watu. So kutokana na maneno ya watu kutoka kwenye mitandao ya Instagram, watu kukosa amani kabisa na Zari baada ya, yani ni mara tu baada ya ile interview ya Diamond kusambaa mitandaoni, watu wakaanza kusema kwamba oh, Zari ana ujasiri wa kuingiza wanaume nyumbani kwa Diamond na watoto wapo umomo ndani, ni ashindwi kufanya jambo lingine la ajabu. So watu wameanza kumtania na kumwambia kwamba Zari aelezee ukweli, huenda hata Tiffah yeye mwenyewe hata sio pia ni mtoto wa Diamond kutokana na tabia za ajabu zilizofichuliwa. Unajua kipindi cha awali watu walikuwa wanasema kwamba Nillan yule sio mtoto wa Diamond Platnumz, walikuwa wanasema ni mtoto wa Ivan Don kutokana na kwamba vile hata kwenye sura, kwenye kufanana alikuwa hakuwa kabisa na mfanano na Ivan, unajua. So mengi sana alizungumziwa vile kwamba watu wengi wakasema oh, kumbe huenda ikawa ni kweli sio mtoto wake, huenda ikawa sio mtoto wa Diamond, Tiffah na mtoto wa Diamond. Sasa hivi inazuka na kusema kwamba huenda na Tiffah pia sio mtoto wa Diamond kutokana na tabia za Zari, na unajua. So Zari ni mtu ambaye hana aibu kabisa, yani katika kufanya mambo ambayo hayafai mbele ya watoto wake. Sasa hivi anatoka ana date na King Bae. Huyo King Bae anamuingiza kwenye nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz, unajua. So yani kwenye interview yake jana hivi Diamond Platnumz anasema yeye haoni ajabu hata amesema kwamba haoni ajabu hata kumfukuza pale na ni Zari kwenye ile nyumba, ila anaheshimu watoto wake. Yani ile nyumba nikawachia watoto wake, lakini sio kwake. Sasa inakuwa haipendezi anavyoleta tabia za ajabu ajabu kwa wale watoto, unajua. So Diamond kwa sasa yupo Tanzania anaishi, lakini watoto wake wako South Africa. Na Diamond amesema kwamba anapata wakati mgumu sana kuwasiliana na watoto wake kutokana na tabia za Zari. Kwa taarifa zinazoendelea inasemekana hatua iliyofikia Zari anambania Diamond kumpatia muda na watoto wake hata kwenye kuongea na simu, unajua. So nyumba hiyo inaweza iuzwe hivi karibuni na mmiliki wa nyumba hiyo ni Diamond. So kwenye mitandao huko anasema tu bora hiyo nyumba iuzwe tu, maana Zari amekuwa akiingiza wanaume na kujisahau kwamba ile nyumba ni mali ya Diamond. Mbaya zaidi alishawahi, unajua, mbaya zaidi Zari alishawahi kumuonyesha vituko vituko vya ajabu ajabu. Kwenye interview ya jana Diamond amesema kwamba alishawahi kudate, Zari ameshawahi kudate hata na yule trainer wake anayemfanyisha mazoezi, anajifanya oh baby huyu trainer wangu amekuja kunifanyisha mazoezi, kumbe wanadate. Ashawahi kudate na yule Peter wa P Square. So Diamond amefichia mengi sana Zari, lakini kwenye ile ilipofika kwenye ile skendo ya kuachana, Zari alikuwa anasema kwamba yeye ndo kamwacha Diamond, kumbe Diamond ndo alimwacha kutokana na kwamba ni vingi. So Diamond alikuwa anamtafutia tu ile engo kwamba hapa ni mwache ache vipi. So issue ndo iko hivyo bana, unajua. So Diamond inasemekana kwamba anataka aiuze ile nyumba na ala ambayo ipo kule South Africa kwa sababu kutokana na tabia za Zari, kutokana na kwamba hata watoto wake hawapi ule muda, japokuwa anatoa pesa za matumizi, lakini Zari anasema Diamond hatoi pesa zozote za matumizi, sijui nini. Wakati Diamond jana amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba anatoa milioni 4 kwa kila mwezi kwa ajili ya malezi ya Tiffah na Nillan, lakini mpaka Mange Kimambi akaandika maneno mengi sana kuhusu hii issue kwamba kumbe Diamond anatoa pesa, lakini Zari kuna kipindi alikuwa anasema kwamba mimi na wale watoto wangu wote kwa pesa zake yeye, unajua. So ni vingi sana viliongelewa na mengi sana aliongelewa, watu wakawa wanasema oh, inakuwaje mambo kama hayo, unajua. So sijui ni kitu gani kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, sielewi ni kitu gani kinachoendelea mpaka Diamond ameamua kusema hivi, na je Zari amelipokeaje hivi? Na story ambayo ina trend sana sana kwenye mitandao ya kijamii vile vile ni kwamba inasemekana kwamba Zari amempeleka, I mean, inasemekana kwamba Zari ana Wale watoto wa Diamond anawapeleka kanisani. Unajua, yani watoto ni Waislamu lakini anawapeleka kanisani. Na kuna kipindi Zari alikuwa anawavalisha nguo za Kiislamu, sijui nini zile majuba, sijui kumbe alikuwa ni just acting tu. Kumbe alikuwa anamuingiza mpaka wapi? Anamuingiza mpaka anawaingiza watoto wa nani huko kanisani, kitu ambacho Diamond amemind sana jana kwenye interview yake. Akasema watoto wangu mimi ni Waislamu, mimi ni Nasibu ni Muislamu, wazazi wangu wote ni Waislamu, so watoto wangu wote Tiffah na Nillan wote ni Waislamu, inakuwaje yeye anawaingiza watoto wangu kanisani? Ni kitu ambacho kimemuuma sana sana sana. Unajua inakuwaje yani mpaka watoto wanaingia kanisani wakati mimi ni Mkristo? Jamani, hebu kwanza tuulizane maswali. Hivi Zari ni Mkristo ni Muislamu? Mimi nahisi kama Zari ni Muislamu jamani. Sasa inakuwaje watoto waingize kanisani? Labda wale watoto wa marehemu Ivan ndio Wakristo, labda ndio wanaweza kaingiza kanisani, lakini so Tiffah na Nillan jamani, wale watoto kabisa ni Waislamu. Na hata Zari mwenyewe alikuwa anavalisha mavazi ya Kiislamu. Sasa sielewi haya mambo ya kwenda kanisani Diamond kayatoa wapi au aliwaona wapi, kwenye mazingira gani? Mimi I don't know kwa kweli. Ila jana Diamond amesema maneno mengi sana yaliyomuumiza sana, likiwemo na hilo la kwamba kuna maneno fulani aliyasema kwamba ana uwezo, yani mimi nikasema kwamba mimi nina uwezo hata ningeiuza ile nyumba, lakini ni kwamba nimemheshimu mtu kutoka ni mzazi mwenzangu, alafu bado anawalea watoto wangu, unajua. Lakini nafikia kipindi mpaka anapeleka watoto wangu kanisani, nafikia kipindi mpaka ananikataza mimi kuongea na watoto wangu, unajua ni kitu ambacho kinauma sana na sikupenda kabisa iwe hivyo na sitaki kabisa iwe hivyo. Sema mengine tu, yani nafanya tu kuyaweka moyoni, unajua yeye ni mtu mzima, kwa anaamua tu mengine kuyadidimiza ndani tu na kukaa kutokuongea. Sasa inakuwaje? Yaani unajua mimi kitu ambacho najiuliza ni sawa, muda mrefu sana alinyamaza bila kuongea kitu. Sasa inakuwaje jana baada nini kuyafukua yale makaburi, kufukua makaburi na yale maneno ambayo tayari alishatokea kwa muda mrefu mpaka huenda wengine tulisha sahau, unajua. So ni vingi sana viliongelewa sana. Diamond alichimbua, yani alichimbua makaburi vingi sana vile ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Vingi sana vimezungumzwa, mengi sana alizungumzwa jana na Diamond Platnumz mpaka watu wakabaki midomo wazi. Kumbe Zari na yeye alikuwa anachepuka kujifanya kwamba oh, mimi nimechoshwa na tabia za Diamond, anaingiza mpaka wanawake nyumbani kwangu, sijui amezana Hamisa Mobetto, sijui nini na nini. Kumbe bana mengine yalikuwa ni yake yeye anayafanya. Kumbe Diamond na yeye alikuwa na makucha yake, yani alikuwa na makucha ya Zari ameyaficha tu, hakutaka ugomvi, ila ni kwamba alikuwa anatafuta tu kijisababu ili tu aweze kuondoka Zari, maana wote walikuwa wamechokana. Na kuna maneno fulani hivi na Diamond ameyaongea jana, akasema kwamba yeye ndo yani Zari ndo alimpenda zaidi Diamond, ila yeye hakumpenda kivile, unajua. So ni maneno ambayo kidogo ukiangalia kiundani zaidi unaweza kujua kwamba kweli bana Diamond pale alikuwa yupo yupo. Tena kweli ukiangalia ni kabisa ile couple haikuwa na ratio. Haikuwa na ratio kabisa, huyu mkubwa au T kubwa na T ndogo. Yaani Zari alikuwa alionekana kuwa ni mkubwa sana kuliko Diamond Platnumz, unajua. Lakini ndio hivyo, tayari kashamzalia watoto, ndio hivyo tayari. Even na mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na familia ya Diamond Platnumz, even mama yake Diamond Platnumz sasa hivi yani damuni mwake yuko Zari, na wala sio wale watu ambao wamekusha pita, sijui officialini, sijui Kimnana na nani yule mwingine, na huyu ambaye yuko sasa hivi Tanasha. Afu mbona Tanasha simsikia akizungumziwa sana jamani? Inakuwaje hapa jamani? Okay bana, habari ndio hiyo, nisiongee mengi, ila habari ni kwamba inasemekana kwamba eti hata yule Tiffah huenda sio mtoto wa Diamond Platnumz kutokana na vitabia tabia ambavyo yuko na Zari, lakini watu wengi sana kimeoma hiki kitendo cha ajabu cha huyu Zari the Boss Lady kuingiza wanaume na kufanya vitu vya ajabu kwenye nyumba ambayo ni ya Diamond Platnumz, nyumba ambayo ni ya watoto. Yani ameiacha tu kwa heshima ya watoto wake, ila angekuwa na uwezo angeichukua. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Unahisi hayo anafanya Zari ni ya kweli? Na je, kutokana na ile interview ya jana, baadhi ya maneno, je, unahisi ni ya kweli? Alafu ni kwa nini Diamond Platnumz huwa hamzungumzii sana Nillan kwenye interview zake? Mara nyingi Tiffah, Tiffah, Tiffah. Je, unahisi kama kuna kile kinyongo bado cha kusema kwamba huyu Nillan huenda sio wangu, ila wangu ni Tiffah, unajua? So yani kumekuwa na vitu vingi sana vikaendelea, vilikuwa vinaendelea kwenye hii couple, vingine tulikuwa hatuvijui, ila ndo hivyo bana. Kutokana na hayo, kutokana na dharau inayofanywa na Zari kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz, huenda hiyo nyumba ikapigwa bei muda si mrefu, kutokana na kwamba Yani amezidi kushusha heshima, unajua. So ni habari ndio iko hivyo mdau wangu. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Unafikiriaje kuhusu hili? Una nini cha kumshauri Zari? Una nini cha kumshauri Diamond Platnumz? Nikuachie muda hapo kulike na kucomment pia. Kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kila wakati tutakapo update, basi uwe wa kwanza wewe. Nikuachia muda hapo kufanya yako, lakini vile kama hujasubscribe fanya hivyo na kutani on hiyo notification bell kwa ajili ya habari zaidi. Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.